Usiku wa leo mahali hapa. Ninaomba neema yako na mafuta yako kwa ajili hata ya semina hii ambayo tunaianza siku ya leo ikiwa ni siku ya kwanza. Lakini pia Mungu, hata tunapokwenda kumaliza, kila ambaye ataingia kwenye semina hii, Mungu naomba kwa neema yako aweze kutoka na ufahamu ambao umebadilika na aweze kuchukua hatua juu ya maisha yake. Katika jina na damu ya Yesu Kristo, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tunamshukuru sana Mungu. Mungu awabariki sana viongozi kwa mwaliko huu. Lakini pia ubarikiwe sana wewe ambaye umetoa muda wako kwa ajili ya kufika mahali hapa. Na Mungu akubariki pia Elieneza, tumeambatana naye, ni rafiki yangu mzuri. Punga mkono Elieneza. Amina. Tumetoka naye kule Michese. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu, tuko naye pia. Mungu awabariki sana. Tuko nje ya muda lakini tutautumia vizuri. Jamani, amina. Maana hata dakika 5 naweza kutosha kabisa kumtransform. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zimu inasemaje? Mind transformation. Hivi mind ni nini? Mind transformation. Tuseme basi, sijui tusemaje Kiswahili chake, lakini nyinyi wasomi jamani, amina. Kwa hiyo Mungu amekupa neema ya kuwepo mahali hapa, na naomba niwe wazi kwamba tunapozungumzia kumtransform mwanadamu, tunapogusa human development, hatuwezi kukwepa kugusa three aspects. The first aspect is economic issue. The second aspect is social issue. Alafu the third aspect ni political issue. Kwa hiyo kama vile ambavyo hivyo vitu vinaunda maisha ya mwanadamu moja kwa moja, tukitaka tumbadilishe mwanadamu lazima tuguse hivyo vipengele kwa namna moja ama nyingine. Lakini specifically tunaweza tukagusa sana kipengele cha economic. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukagusa sana kipengele cha mambo ya uchumi. Sina mashaka kwamba nyie ni wasomi, mmeelimika na mna taaluma mbalimbali. Sina mashaka juu ya hilo. Yesu asifiwe sana. Sina mashaka juu ya hilo. Lakini nina mashaka juu ya jinsi mnavyofanya maandalizi ya habari ya kiuchumi kila kunapoitwa leo. Na tunapofika first year, ni kazi sana kutambua huyu mtoto ametoka kwenye familia ya namna gani. Unapoendelea. Lakini first year ni rahisi sana kutambua kwa sababu ile picha halisi ya mtu ya mwanachuo unakuwa unaiona hivi kabisa inaonekana. Yaani kama mtu ametoka nyumbani, ukitaka ufahamu ametoka kwenye familia namna gani, ametoka na mtumbo, ametoka ni mpwapwa. Anyway, it is very easy to determine anapoingia mwanzoni kabisa. Pale unafahamu maisha halisi ya mtu. Kama alikuwa ni mdada ametoka nyumbani huko hakuna hata fedha ya wiki, anakuja kichwa kimepiga ile twende kilioni moja kwa moja. Ni maisha ndio aliyotokea. Kwa hiyo ni twende kilioni imepiga kichwani ndio amekuja nayo. Na kama ametoka jeshini basi anakuwa amepiga kipara kimesevu pia kama changu changu hiki. Jamani, amina. Na kama ni wakaka ukimkuta amepiga ni bonge la t-shirt na jinsi moja ambayo unaweza kuchomeka miguu miwili kaingia ndani yake, ni reality alikotoka. Jamani, amina. Sasa Pesa ikisha drop kwenye account, 700,000 ile ya mwanzo kabisa imeshaingia kwenye account. Watu wanaanza kubadilika muonekano, wigi zinaanza kuvaliwa, saruni zinaanza kufahamika ziko sehemu gani. Kama kaka alikuwa hajawahi kuvaa hata jinsi ambayo imetoboka toboka kidogo, ana testi, pesa ipo. Kama una shauri akaunda suti, ulikuwa unaona tu viongozi wamevaa kwenye misafara, wamepiga na kanembo ka taifa pale, basi unaanza kupiga kikaunda suti kidogo. Jamani, amina. Kwa hiyo mazingira ya hapa yanakuja yanakuweka form fulani hivi, kana kwamba wakija wanakasfeta wote wakakaa hapa, ukisema nani ametoka kijijini hauwezi ukamfahamu. Hata ambaye alikuwa na nafunzi ya Kisukuma ameshageuka yupo na nafunzi ya kimjini mjini. Ukimwambia umetokea wapi saizi, anakuambia nimetoka Dar es Salaam. Likizo nenda wapi? Nenda Dar es Salaam, nenda Arusha, nenda wapi? Anataja yale majiji makubwa makubwa. Hawezi sema tena na Mtumbwa na Njiriji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpeleza sana kule sasa kule mlizaliwa pale, anasema sasa kule kuna anti tu kule Dar es Salaam. Kuna mjomba tu kule Dar es Salaam. Sasa yana anajisikia raha sana, nadhania kutokea Dar es Salaam ndo kwa maana sana. Jamani, amina. Sasa unaweza ukatokea hata huko Dar es Salaam lakini hali ikawa mbaya. Jamani, amina. Kwa sababu lazima turudi kwenye neno linasema Mungu anapomweka mtu anakuwa na kusudi lake kuanzia ile sehemu ambayo anamletea. Mungu kama kusudi lako amelifunga na Njirinji na anatamani uanze kujifunzia mambo ya maisha na Njirinji, lazima kule ndiko ambako atakuletea.
Jamani, amina. Na kuna wengine imefika hatua mbali kabisa nakwambia bora ningezaliwa Ulaya mimi niwe hata sema watu hawafahamu bankrupt kabisa wana utaelewa. No, mwanangu ningezaliwa Ulaya kule niwe hata mbwa wa kizungu. Acha ujinga wewe. Haukifahamu unachokisema.
Mungu angeamua uzaliwe hata we mtoto wa Trump kule ingewezekana. Lakini Mungu hakupenda iwe hivyo. Mungu angeamua uwe mtoto wa Mama Samia ingewezekana, lakini Mungu aliona haiwezekani kwa sababu akikupeleka kule amekupoteza. Leo watu wanashindwa hata kutambulisha wazazi wao kwa sababu ya kulinda vistatus fulani. Acha ujinga, mama yako ni mama yako, baba yako ni baba yako, mpende hivyo hivyo hata kama sio milionea.
Ina maana kubwa sana ya kupiga hatua kwenye maisha yako. Kwa hiyo maisha yanaendelea,
Watu wanaishi ka kipindi ka katikati hapo. Lakini tunapotaka tubadilishe mahindi zetu, lazima tukumbuke kwanza kwamba tulikotoka hali ya maisha ilikuweje. Lakini baada ya kumaliza hapa, haya majengo ni majengo ya chuo kikuu cha UDOM. Ukishachukua cheti chako na kitambulisho ukarudisha kwenye utawala, basi kwa heri UDOM, bye bye lami ya UDOM. Kale kageti kakishajengwa utakuona kaona kwenye picha za wanafunzi wengine wa UDOM.
Lakini muda wako umepita. Sasa tunataka tutafakari, je,
Baada ya kumaliza chuo unaenda wapi?
umeelewa hiyo kitu eh?
Unaenda wapi? Kwani saizi Mungu amekupa neema, vijisenti vinashikika. Unapiga kaunda suti vizuri, unapendeza vizuri. Je, baada ya chuo wewe utapendeza hivyo? Utazimaintain kaunda suti? Au ndo hata siku unaondoka hata nauli na kusumbua, unaamua kupiga simu kuomba kwa wazazi mwana chuo?
Nawaambieni hiyo mtaona. Tunamaliza hapa, nauli ya kwenda nyumbani baraka. Na hakuna Ambao vitu vinapatikana kwa bei rahisi kama watu wakiwa wanamaliza chuo. Mimi nikwambie. Yaani saa hizi msimu wa mwezi wa 7 vitu vinapatikana bei rahisi. Kwa sababu wengi hawana nauli. Unauza laptop upate nauli. Unauza simu upate nauli. Usinipige mawe. Tuna transform mind. Tunaongea kabla maji hayajafika. Na kama imefika hapo, Mungu akupe mlango wa kuchomokea. Yasikuzamishe kabisa. Jamani, amina. Kwa hiyo sasa lazima tupige mahesabu hayo. Mithali sura ya 14 ule mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe. Tumtumie huyu labda atupe hekima kidogo. Zizi ni safi. Yaani tu ile zizi unaloifahamu la nyumbani lile, likiwa halina ng'ombe sio linakuwa safi. Jamani, amina. Bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungalikuwa mfugaji wewe kwa mfano, ni heri zizi lichafuke, upate mbolea, upate maziwa, upate nyama, uweze kulimia ng'ombe mashamba, au liwe safi lisiwe na ng'ombe, ungechagua kipi? Liwe chafu lakini lilete faida. Likiwa safi halileti faida. Linakuwa halina maana, lakini linakuwa linapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Point number 1. Don't pretend. Don't pretend. Don't pretend. Sasa kuna hali ambayo ukimaintain inakuwa kama zizi lililo safi, lakini haina faida kwenye maisha yako ya baadaye. Na ndio kitu ambacho kimerundamana sana kwenye vyuo vingi. Watu wanaishi vitu ambavyo ni out ya uwezo wao kabisa kabisa kabisa, lakini kwa sababu ya kuweka kistatus fulani ambacho watu wakimuona watampigia makofi na kumshangilia, lakini ni reality, ni out of your ability. Kinakula muda sana. Jamani, amina. Kinakula muda sana. Kinakula muda mno. Gharama ya kuhifadhi status ambayo sio halisi kwenye maisha yako ni kubwa sana kuliko ungejitoa ubaki kama zizi hilo chafu, uitengeneze status ambayo ni halisi ya maisha yako. Fedha za mikopo zimetumika kwenda kulea mahusiano ya vijana mavyuoni. Fedha za mikopo zimetumika kwenda kulea mahusiano vyuoni. Hakuna sehemu ambako bondi zimetake over sana kama kwenye mavyuo. Au unasema uongo? Hamuonagi humo njiani mkitembea wajamaa wanasukumana sukumana, wako wawili wanatembea tembea wanasukumana sukumana, vipi twende twende twende. Jamaa anajiona kama simu, lakini ni hali ya maisha ni mbaya. Sasa kama alikuwa na kiasi cha fedha, anaishia kulea mahusiano, alafu anapokuja kumaliza chuo anakuta hana senti, na kama mahusiano yalikuwa ni ya msingi yanaenda kwenye ndoa, manake wataoanaje pasipo kujenga msingi? Sisi hatukatai nyie kuwa kwenye mahusiano, lakini pia yaliyo halali, maana sisi nikawatia moyo katika uovu. Lakini kama mko Serious, lazima mtawaza baada ya chuo tunaenda wapi? Tutaishi wapi? Utafanya kazi gani? Tutakulaje? Tutakunywaje? Sasa nyie mmekaa bondi mnasukumana tu cafeteria, ni wajinga wakubwa nyinyi. Bebeleza pale kabisa, kakija muda wa chai pale jamaa unajitoa kidogo kwamba sasa muda wa chai huu sasa tunakunywaje? Acha ujinga wewe. Wewe chai sio level zako, tunakufahamu. Wewe level zako ni kile cha lunch cha mchana cha buku na cha buku cha usiku. Siku imeenda. Sasa una pretend. Unataka zizi liwe safi pasipo faida ya baadaye. La nini sasa? Unatumia chai kiasi. Yale maziwa ya unga unga unatumia wewe wa kununua maziwa ya unga wewe. Yaani wewe kabisa tunayekufahamu wewe. Na kabiti kakitoka unaanza kulalamika, unajua, acha ujinga ukomeshwe wewe. Ikifika lunch mnaenda cafeteria. Twende pale tukale pale, unatumia nini? Mimi na 1000. Tukula pale chips, tukula chips pale. Jamani nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Kwani unatumia chips? Nachukua tu chips kavu, ili basi tunafanyaje? Kwani kuku hautumii? Yaani wewe ni mpumbavu wa kutupa. Bajeti yako wewe sio 2000 elfu ngapi? Tunakufahamu 2000 kwa siku imekusaidia imeenda, lakini kwa sababu ya mahusiano umejiongezea mzigo mwingine ambao hauna maana yoyote ile na utatumia.
Tena huo ni ujinga wa kutupa. Mimi nakwambia, mmekuja hapa kila mtu ana bajeti zake. Kama mnasaidiana kwa mapenzi ya Mungu sawa,
Lakini unasaidia kwa mapenzi ya kulea bondi. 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 Siku umemaliza chuo unakuta inapostiwa picha ya jamaa mwingine amemuoa yule binti. Si unafanyaje? Si unajinyonga?
Ujinyonge na ufe, maana dunia ni ya watu wengi, ushindani mkubwa aje. Hapo umepunguzia wenzio.
Kufa fa fe fi fo fa kufa.
Jamani, amina.
Mapenzi sio sekta ya uwekezaji, ni sekta ya matumizi. Unapotumia kitu kinatoka, maanake lazima kiishe.
Mmejipiga hadi auti ambazo hazina maana yani. Tia huruma yani. Yaani mwisho wa siku watu wanatokaga wanalia yani. Ila mna mioyo migumu.
Mnavumilia ndani kwa ndani. Jamani, amina. Badilisha kichwa chako. Wazeni mambo ya maana. Wazeni baada ya chuo tunaenda tunafanya nini? Tutakula nini? Utaspendi fedha zako zote kwa ajili ya mambo kama hayo. Unamaliza chuo mnakuja kukumbuka suka wakati kumesha kucha tayari. Unaingia mtaani hauna hata kagodoro kakujitegemea. Ulikuwa unalalia godoro la chuo cha yudo, hauruhusiwi kutoka nao.
Narudi kulala kwenye magodoro ya mzazi wako na ndevu zako na kubwa wako. Yaani hata haukomi.
Kama unasukumana na wadogo zako pale, nikae huku, kaa ukutani na mimi naona ukutani. Acha ujinga, toka kwa jina la Yesu ukaanze maisha wewe.
Sukumana na wadogo zako. Mama amejifunika blanketi lote kama unatokea nyakati za
wewe wakugombeana mablanketi na wadogo zako. Degree holder, diploma holder, unaenda kugombania mablanketi na baba yako. Fedha umelisha bodi kabisa, kwa watu wameenda huko, hakana hasara kenyewe na kalijitumia kweli kweli.
Sikuwa unajitia mwema eh? Haya, wewe umetenda, nenda zako, subiri mateke, shukrani za punda.
Jamani, amina. Tubadilike, tubadilike, tuache kupretend.
Wewe utaigiza hapa, utapigiwa sana makofi na watu, na kweli watakuona wa maana, lakini wewe sio wa maana, unaharibu maisha yako. Jamani, amina. Unaharibu maisha yako.
Mwenyekiti, hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Na bahati mbaya mkimalizaga vyuo hamtaki kubaki maeneo ya karibu hapa, wakati mwingine kuona. Mnakimbia mnaenda huko mbalimbali. Mkifika hapa siku mmepiga makofi, jamani nafanya kazi pale NSSF, kumbe unafagia. Watu pwa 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 pwa. Lakini heri mwenye ujasiri hata kwenda kufagia. Jamani, amina. Hali ni mbaya. Unamuigizia nani? Maisha yako ni yako. Una waste miaka mitatu. Unaondoka hapa hauna focus yote ya kimaisha huko mtaani. Na kati ya kizazi ambacho kilipaswa kiwe na nafasi nzuri sana ya kujiandaa ni pamoja na nyinyi. Kwa nini jamani? 2015 tunajua kitu kikapiga stop kidogo, mambo ya kazi kazi yakapungua kidogo. 2016 na 17 na 18, 19, leo 22. Hamshituki tu. Hamshituki tu. Hamtaki tu kujielewa. Jamani, amina. Hamtaki tu kujielewa. Hizi fashion unashindana na nani? Ukishamfurahisha mtu inakupa faida gani wewe? Kuna pensheni gani ya ndoto yako unaipata? Kuna kafaida gani ka ndoto yako unako kapata? Jamani, amina. Natia huruma wanavyuo. Yaani unaweza kukuta mwanachuo amechukua bodaboda, bomu limetoka, amepanda bodaboda. Nipeleke mjini, anaenda mjini hata hajui anaenda kufanya nini. Labda umkute first year, atauliza hebu nipeleke maduka ya kompyuta. Ataangalia kompyuta, atasema nipeleke maduka yenye iPhone. Naisikiaga sana iPhone, anakuja iPhone Hizi iPhone ndio zikoje? Ana msumbufu huyo. Hapo umemaliza, twende. Hivi bodaboda ni upande inauzwa shilingi ngapi? Hebu twende tukauzie maduka wewe. Wewe laki saba wewe bodaboda, wewe kompyuta hivi. Na miongoni mwa kitu ambacho tunamisi sana wa Afrika ni kwamba fedha ni hatari sana ikimkuta mtu ambaye hana mpango na hajui kuitumia. Jamani, amina. Na mimi nasemaga vijana, changamoto sio mitaji. Mtu asikaje kulia mtaji. Changamoto sio mtaji na haitakuja kuwa changamoto hata siku moja. Ila changamoto ya kwanza ni ule ufahamu wa kujielewa. Ndio maana kuna mtu hata umpe tu milioni itapukutika, itaenda. Ndio maana mkimaliza hapo mtaanza kulaumu serikali. Government, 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 government imefanya nini? Watupe mikopo, mikopo gani? Wewe mwenyewe umezungukwa na ndugu zako wengi wana mali lakini hawakuamini kuwekeza. Wanakifahamu kichwa chako kilivyo. Serikali sio kufahamu ili ikupe wewe uwekeze kwako wewe. Tutalia wasomi serikali mpaka lini? Nishawaambia siku moja, issue sio serikali. Wewe haukuletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. You are heaven created. Unapoona hali ni ngumu, uliza serikali, Jamhuri ya mbinguni, uliambie kwa nini niko huku. Sasa leo usomi wenu mnautumia wasomi, mwaka huu hivi serikali imefanya hivi. Yaani ukikaa wewe siku, yani unashindwa, unajua serikali tunaievaluate kwa sababu ina mipango. Si umeelewa? Wewe haujievaluate kwa sababu huna mipango. Jamani, amina. Sasa unakuta msomi amekaa anapambana kutafuta serikali inaelekea wapi, lakini yeye tu kama yeye kujua anaelekea wapi hafahamu. Na kwa bahati mbaya hatuna nafasi ya kucriticize maisha yako. Hata watoto wako wataishia tu kukuangalia, hawata criticize, maana hata criticize haitasaidia. Jamani, amina. Ishini maisha yaliyo halisi. Msisahau mlikotoka. Ukisahau ulikotoka, utasahau unakokwenda. Hapa umekuja tu kuchukua maarifa, kule ulikotoka utarudi tena kule, ndo kwenye uhalisia wa maisha. Jamani, amina. Wewe sasa umeshakuwa mtu mzima, angalia kesho yako unaitengeneza kwa namna gani.
Hadi maisha ya movie yameharibu vijana. Yaani wanajua akikaa akiangalia movie, angalia gari inaendeshwa kule, ile Mercedes Benz, yani ezifu nayo brother, huna hata baskeli Phoenix kwa taarifa yako. Na vile ukikaa ukibeba theory nyingi, unaona kama vile nikiingia, mbona ule mtaani ni wazembe sana. Aya, njoo. We welcome you brother. In the street there is no any discontinuation. When you disco, una disco na familia yako. Ukistop una stop na familia yako. Huko mtaa, mtaa haukutupi, mtaa haukutamineti, mtaa unakupokea. Jamani amina. Jamani amina. Mungu awape neema nyie muone hayo mambo. Mungu awape neema mbadilike. Hata kama chuo cha UDOM kitabeba sifa mbaya, lakini wanakasfeta waliopo informatics wawe wa tofauti. Chuo kikisema vibaya, nyie msiwe miongoni mwa watu wabaya wa namna hiyo, mwe watu mnaojitambua. Wokovu ni kujitambua kiroho na kimwili. Jamani amina. Sasa movie ni maigizo, wewe ni Mtanzania. Yaani watu wamebadilika kabisa. Yaani akitembea anajiona kama ndo stage ya ile movie. Acha ujinga wewe, ile ni movie, filamu imeigizwa. Jamani amina. Na ndio mnataka muishi na maisha yale sasa kwenye mahusiano. Wakatoka kaenda hotelini. Haya sasa nenda Morena. Hamna sita, nenda tu. Ishi kwenye standard yako, usijioverdose. Ishi kwenye standard yako, itasaidia sana maisha yako. Jamani amina. Haleluya watu wa Mungu. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Lakini jambo la pili, Waebrania 12 nasemaje? 2. Kabla tujatoka hapo, maana sio lazima tufukuzane na muda. Tunaweza kumaliza point moja tukaenda wapi. Alizarau aibu Yesu. Kati ya kitu kilichomfanya Yesu afanikiwe kwenye mission aliyokuwa nayo ni pamoja na kwamba aliamua kuidharau aibu, na kama alidharau, kulikuwa na kila mazingira ya kuweza kuaibika, lakini maandiko yanasema akitazama utukufu uliopo mbele yake, aliamua kuiacha aibu pembeni na kuweza kusimama na kitu kilichopo mikononi mwake. Leo tumekuwa pia na vijana mapretenda wenye aibu wasioweza kujishughulisha na kitu chochote kile. Asante Mungu, leo kuna mabinti wanashona hata viatu. Lakini leo vijana wamejawa na aibu. Mwambie mwanachuo ashone viatu. Amepiga na kajinsi kake kashati, unamwambia nini wewe? Ni heri anauza karanga anaingiza shilingi 100 kuliko mpuzi anayekula baga haingizi hela yote. Hamjanielewa. Aibu zimekaa kwa vijana leo. Umekaa hapo ukimwona kila binti wa Kasveta unazania ni mchumba wako. Ama mke ni mmoja, tuacha ujinga. Tupa aibu kule, fanya kazi. Na nyie mabinti shughulikeni. Sio kila kijana ni mume wako, mume ni mmoja tu. That is the principle. Unaogopa kundi lote. Watanionaje? Watanisemaje? Mbona mimi nakaishimaka? Acha hizo. Rumba mwenyekiti anauza dagaa. Sasa leo kijana mwambie atengeneze dagaa. Haya. Kuna mlokole mmoja nilimtaka pale sokoni nikamwambia basi unaweza kufanya hivi na hivi kaingiza hela. Amepiga na kisuti chake anasema lakini mtumishi. Toka! Nenda huko wewe. Zembe kubwa wewe. Unaleta suti. Suti ya uingizi hela. Na ukiwakuta saa hizi, oya mheshimiwa mkuu, comrade, bishop, askofu, kama una kazi vile. Sasa wewe mtu hawezi hata kuomba kazi, unaomba kazi.
Majukumu. Tubadilike. Acha kuleta usharobaro, tafuta noti ni noti. Leo unajua hata ukiwapa fomu wachangishe hata tu za Pasaka, wanasema chia, sisi tuna hela tutatoa keshi. Ukifika muda wa keshi anasema mchukue uchumi. Cheni usharobaro, pitisha fomu, una hela, una hela. Jamani, amina.
Amen.
Ukifanikiwa kuitupa mbali aibu, itakusaidia sana. Hata kama kamchumba kako katakuacha, kache kaende. Umeelewa? Yaani kama kuna mtu uko kwenye mahusiano unaogopa kufanya kazi kwamba atakuchukuliaje, na ukianza kufanya kazi atakukimbia kwa sababu ya shughuli ambayo umeianza, mwache akwende kwa jina la Yesu. Mwache aende. Na mimi nawaambieni mabinti, angalia na vijana. Kijana hata kama anabeba mizigo yuko, lakini ana ile motion ya kwenda kwenye maisha, itasaidia. Achana na mtu analeta story si nyumbani, achana na mambo ya nyumbani. Haujui misingi ya fedha nyumbani. Zinaweza zikafilisika wakati wote. Tunataka mtu ambaye ana uwezo wa kwenda, kwa sababu hata kama nyumbani kwenu mna fedha bado. Tumechoka sisi walokole. Tunatembea magari yameandikwa Alhamdulillah. Mashallah. Tumekaa tunaomba Mungu saidia Tanzania iwe na amani. Halafu after amani sasa watu walokole wapo wanaleta usarobalo. Mchoke basi. Na kodi magari yanawapeleka kwenye mji chuo. Si wapi? Alhamdulillah. Takbir. Bora Mbeya kuna nifariji kidogo. Mbeya kuna magari mengi, damu ya Yesu hata kama hajaokoka kweli kweli. Damu ya Yesu, mwana kondoo ameshinda. Nafuu yani. Wakristo tubadilike. Sisi sio wahanga kwenye ulimwengu, tu wapitaji ni kweli, lazima tuiangalie mbingu, lakini kabla hatujakwenda mbinguni lazima tusomeshe, lazima tule, lazima tunywe, lazima tuvae. Tunaposema injili ni not. Sifanye hapo wewe. Na kajamaa kamoja kalikuwa anaonyesha clip yake, nilikuwa naangalia nacheka, lakini kanauhalisia fulani. Kanasema mnaandika michango michango kanisani. We, kila kanisa lina michango, tafuta hela toa. Wanaotoa wanaitoa. Jamani, amina. Tubadilike. Tuache usarobalo. Fanya kazi, acha kumwogopa mtu. Mtu kama anakuzuia, mfinyange, pita. Mimi nakwambia kwenye vision zibela ukapita ukakanyaga mtu akaenda pembeni, lakini pita uende mbele. Unaogopa chaga tu. Unaogopa kuuza kabinti kana kuangalia. Kakikwacha kache kaende. Mungu atakuletea kingine kazuri kataka kukuelewa na maono yako. Usijicheleweshe. Nyinyi mabinti ukiona jamaa yuko yuko haeleweki, muulize maswali hivi sasa wewe. Nikaa siku moja muulize moja moja hivi, mchakuiza muda. Hivi sasa unasemaje? Unajua. Unajua baba mdogo. Toka cha baba wewe. Unaenda kuishi maisha sio kwa baba mdogo. Hamwendi kuishi kwa shangazi, kwa mjomba, mnakwenda kuishi nyie wenyewe wawili. Mungu awape neema muelewe basi.
Amen.
Shamani, amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa zubezube na kuambia utamaliza chuo, unaondoka nyumbani, unaenda kukaa mwaka wa kwanza huko nyumbani, unanyonya kama mtoto vile. Mwaka wa pili hata ukiingia WhatsApp na kuambia simu zinaanza kuleft, zinaondoka, hauna uwezo tena kununua vocha, labda ukauze kama smartphone. Ukipata vocha, mama ameachiwa hela ya matumizi, ukitumwa kununua sokoni, unabana kabuku kidogo kabando unaingia. Umekaa pale unazura zura. Tumieni muda kujifunza na kuweka mambo vizuri. Jamani, amina. Wakaka na wapiga sana mawe, nyie ni vichwa. Msipoeleweka nyie ndio maana hata kuoa itakuwa ni kazi. Unakuta mdada na akili kuliko mdada. Sasa unamuoa mwanamke unampeleka, sasa kupeleka sasa. Maana huwezi kumuongoza mtu ambaye anaona kuliko wewe. Yaani ni simple tu logic. Ndio maana kama utakuwa kiongozi lazima uone kuliko wafuasi. Rafiki yangu Frank.
Jamani, amina. Nikawaletea binti mmoja ana miaka 20, si 20. Mwanangu mmoja mzuri sana alikuwa anasoma pale social. Amebaki hajarudi, binti wa kike. Hajarudi nyumbani, amebaki hapa anafanya shughuli zake. Na saizi yupo mzuri mzuri, yuko mzima. Vile vitambaa kanisani ndio binti wamenunua. Mbe binti wa kike. Sasa dume linakimbia miaka 27. Kama unaangalia ni moja watoto wako nyumbani, wadogo zako. Una akili timamu wewe. Achana hiyo mambo. Eh? Sasa unataka katuni, unataka weke mpira Simba na Yanga. Toka. Kanunue TV weke kwenye geto lako. Eh? Watu wanataka tamthilia. Jamani kaka amekuja baba kaka.
Unawakosesha amani wadogo zako. Toka kaanzishe maisha, toka kaanzishe mji, ili ukaweke himaya yako huko kwako. Jamani, amina.
Utakuwa lini wewe? Mimi nawasaidia wadogo zangu kwa nyumbani. Maana usipokaa vizuri utarudi nao kule. Na mwelewe wapendwa, hatutoki
Nyumbani kwa sababu tumekosa TV za kuangalia. Hatutoki nyumbani kwa sababu tumekosa umeme wa connect PC tuangalie movie. Tunatoka nyumbani kwa sababu tuna njaa ya maono. Tumekaa pale kuna raha kweli, ile comfort zone haijafungwa na ndoto zetu. Ni kweli tunakwenda kuna mateso, tuna escape comfort zone, tunaingia kwenye mateso ambayo yanatuvuta kwenye ndoto. Tulitoka nyumbani tunakula, tunaingia kwenye mateso. Wakati mwingine na kupata mlo inakuwa tabu, lakini unataka uipate raha ambayo imebeba ndoto yako.
Issue sio security. Kwamba mbona nyumbani nimeacha sijaua, ninakula, acha ujinga, toka. Mungu anatoka
Toka na wanaotoka.
Wape neema nyinyi. Pambaneni vidume. Pambaneni vidume. Oho.
Wekeni sawa vidume. Na wadada kaeni sawa. Kaeni mkao kama kina mama walio tayari kuanza maisha wakati wowote kwenye mazingira yoyote.
Hiyo lazima iwepo. Jamani, amina.
Wekeni sawa. Malezi nyanyanyanya nyumbani achana nayo. Anza kutengeneza future. Maisha yako wewe hayajafungwa nyumbani kwako hata kama mna hela. Anza kujiandaa vizuri. Anza kujiandaa vizuri. Leo tuna wadada wanafika hadi chuo hata kupika ubwabwa hawawezi.
Hapo wanategemea wewe mke wa nani eti? Nani akuoe wewe? Akikuoa atajiingiza tu mkenge kwa sababu ya kuwa kipofu. Kipofu amebeba kipofu mwenzake. Ambia hey, nenda hata kambi la Pasaka kapike jikoni, anasema sasa hii wana praise, acha ujinga, praise imejaa, nenda kule.
Imba imba. Kwani usipoimba, usipoenda hiyo kwani kwa inakufa. Praise inakufa, hamna. Kaimarishe weakness yako.
Jamani, amina. Unafikiri kwenye ndoa kila siku ndio unaenda kula machips mayai? Hamna. Nyumbani
umepika nini yani? Mimi naona tu tukaleta chips dume. Toka.
Chips dume. Tunataka chips jike za nyumbani hapa.
Jamani, amina. Mungu awape neema nyie. Mbadilike nyie. Mbadilike. Jamani, amina. Mungu awape neema hiyo. Jamani, sasa mpo. Yanawaelea. Yanawaelea.
Ehe. Jambo la pili, kuwa na kauli mbiu nzuri. Hakuna ndoto isiyokuwa na kauli mbiu. Leo ukizungumzia UDOM watakwambia embracing knowledge. Leo ukiwaambia Dodom watakwambia mission yao. Leo ukiwauliza UDOM watakwambia vision yao. Wewe tukikuuliza moto wako ni nini,
Vision yako ni nini? Mission yako ni nini? Hamna kitu hata hujaelewa. Hey. Kukicha unaamka kama nyumbu aliyeamka anasubiria akimbizwe aende wapi? Jamani, amina. Hata kwamba ni kauli mbiu gani ambayo inaweza kukusukuma kupeleka sehemu fulani. Unajua hiyo ni kibibilia kabisa. Hata Biblia tunasema kwa sababu maandiko yamevuviwa, yanaruhusiwa kuwa msimamo wa mtu binafsi, kanisa, kundi, fellowship. Hakunaga maono asiyokuwa na kauli mbiu ya kujisukuma kwenda pale. Leo ukiwaambia CASFETA, watakwambia CASFETA jenga. Tunajenga mabalozi. Ukienda kwa walokole, Bwana Yesu asifiwe, amina. Kauli mbiu tunayo. Kwenda kule mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Wala sio dhambi. Yule ni mwana kondoo kweli ameshinda, kwani uongo? Mshauri mmeokoka, mnashinda kutafsiri vitu vya kawaida. Kristo daima, kwani dhambi iko wapi? Jamani, amina. Sasa kauli mbiu inakufuta kuelekea kwenye safari ambayo unaenda. Tafuta kitu cha kusimama, cha kukiweka, na hiyo kauli mbiu iwe chanya, isiyo ya kijinga. Maana leo kuna kauli mbiu za kijinga. Kuna kauli mbiu za kijinga. Nitamsomesha mtoto wangu shule za serikali zenye shida shida ili aifahamu shida. Kauli mbiu ya kijinga ya kipumbavu kwenye karne hii. Do you know matokeo ya presentation kuwa na watu 10, alafu wawili wakawa wako tayari kusimama kupresent, alafu kundi kubwa la watu likawa liko tayari kuandaa flash, kutype, kuprint, lakini sio kusimama hapa. Do you know why? Umeelewa kitu eh? Labda sasa hivi umeokoka. Anasema usijali, mimi nitatype tu, sawa? Wewe andika point, nitacompile tu. Nikisha compile akika hata kuprint mimi nitatoa tu hela nikaprint. Lakini fulani go to present. Sometimes ni matokeo umezaliwa huko bushi kijijini ndani sana, ambao shule mnajitahidi sana, mmeongea Kiswahili, lakini mmezungukwa na Kilugha, Kinyaturu, Kisukuma, Kingoni pale ndio kinazunguka pale. Mkikaribia kule shuleni mkiingia, yani somehow Kiswahili, ukiongea Kiswahili ndio hauandikwi majina. Wakati huo wewe Kiswahili huko ndio wewe mfalme, mwenzio English medium Kiingereza ndio kinapamba moto pale. Kiswahili ni kosa. Mimi naongea, tumetoka huko, mwenyewe nimesoma huko. Umeelewa? Sasa wewe unakuja kwenda sekondari ndio somehow unaanza kukutana kibao speak English. Lakini speak English, lakini ukikaa kale unakuta ni speaking Swahili inaendelea mle ndani automatically. Kwani uongo? Ukijitahidi kuna sanasa kidogo kiranja. Ukifika pale lazima ujipange. Nikiingia ofisini naingiaje? Hey, sir, please may come in, come in. Hiyo inakusaidia. Ukijinoanoa na tu debate tule kidogo, kama ulikwepa debate, Bwana akutie nguvu. Umefika advance unasema niko busy na chandi, niko busy sio na nini, niko busy sio na BS, niko busy sio na nini, nina solve sio kitu gani, nafanya sio maintegral sio manini. Haya, umetembea na maintegral. Wakati mwingine unaona aibu, hivi nikienda kudebate na wale watoto wa level, nikipiga pale broken English moja ambayo ni mbaya sana, watanichukuliaje? Unaona, hebu niwe busy na haya mavitabu ya sayansi haya niende nayo. Blaza, unamaliza, dada unamaliza, unafika chuo, do you want English izaliwe kwa namna gani? Anasema hapana, sisi. Ndio maana ukifika huko utatoka zeze nyingi. Hujaona hata English services zinakufa kwenye watoto. Kwani uongo? Sema praise the Lord. I salute in the mighty name of Jesus. And amen. So today we have a English session, and now, but let me speak Swahili so that everyone will understand me. Tayari Hivi hizo hamzioni? Ni matokeo ya nini? Ya huko ruti ulikotoka, mzizi umejengwaje? Alafu leo unasema katoto kangu kakaende mule mule. Acha ujinga. Tunataka wahubiri wa kimataifa ambao hawahitaji watafsiri. Wakapiga kule, wakapreach. Dunia inabadilika. UDOM kinakuja kuwa chuo kikubwa. Kuna siku zitafika hapa, kuna watu wa mataifa wengine wapo. Ukitaka kuongea hapa lazima uingie kwa Kiingereza. Sasa brother, hata tukikwambia fungua kitabu cha Ufunuo kinaitwaje kwa Kiingereza, mtu hafahamu. Nyakati kinaitwaje? Hufahamu. Sasa kuna shule inaitwa Morning Star. Mimi nimewafundisha watoto. Yaani hadi sasa nakwambia Chronicles. Kitabu fulani. Nakwambia Romans ndo Warumi, anafahamu. Si umeelewa? Sasa leo unakuja na kauli mbiu ile ile. Mungu akutoe kwenye poverty mentality ya namna hiyo. Hauwezi ukapambana nje na kauli mbiu ulionayo. Na itakusukuma, utakuja utasema, wadada wa vyuo hawa wanapendeza sana, mimi sitaki kuoa. Wadada, unatafuta kauli mbiu ya kijinga. Lengo lako si ukiona wamepiga mawigi, wanajua kula baga vizuri, wanajua vyakula vinono vinapatikana wapi, unasema mimi siwezi nikaomeli hao wanawake hawa. Yaani swala lako sio kwamba wote wana viburi, no, wako wazuri bwana, Mungu amejisazia. Lakini ukipiga tu kwamba nitairani vipi maisha, huo ndio upumbavu wa kwanza ulioanza kupofusha, na baada ya hapo hata mke wako mwingine atapata tabu sana. Maana hujajipanga kutunza. Utaenda kijijini utakaoa kabinti ka watu kananyoa kipara, umekwepa wigi tayari saluni. Ukiangalia pale vipi budget za chakula hapa, kitimoto ina bei kubwa sana. Anambia sasa mama, mimi na allergy na kitimoto. Kumbe wewe ni mjinga, unajua kwamba lunch asipoipenda baba haipikwi mara nyingi. Unakimbia budget. Poverty mentality imekutafuna mpaka huko mbele huko ikoenda. Kwa hiyo mtu asiyekuwa na njaa hatafuti chakula. Tengeneza njaa kubwa ili uwe na moto wa kutafuta chakula kikubwa. Jamani, amina. Hivi sijui naeleweka eleweka? Hivi mnaelewa kweli? Weka njaa kubwa ili utafute chakula kikubwa. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona kipanzi utakuwa kipanzi tu. Ukijiona simba utakuwa simba tu. Jenga nafsi yako huko, namna ya kutazama. Ukitazama vizuri, Mungu atakupeleka vizuri. Maana hata Mungu alipotaka kuwatumia watu, alianza kuwabadilisha namna ya kuona vitu kwanza, waone kwa namna fulani. Wakina Yeremia hawaeleweki, mimi ni mtoto, mimi ni mtoto. Mungu anasema acha ujinga, mimi ndio niliyekuita, jione kama unaweza. Jione kama unaweza. Don't fear. Don't fear. Weka kauli mbiu ya maana. Ukiweka kauli mbiu ya kijinga, msukumo wa kijinga, utaitesa familia yako, utamtesa mke wako, utamtesa mume wako, utatesa watoto wako. Na hako kaada ka shule za kawaida katakushinda. Utakuwa mkali kipindi cha ada, mkali mno. Kumbe ni ukali wa kukwepa majukumu tu. Mzee ukimgusa pale anasema sasa, yani akiona kipindi cha ada kimefika, anaongeza ukali ambao hata hatujawahi kuona hata siku moja. Ukimgusa kidogo tu uongo, utaumiza watoto watu bure. Tafuta pesa. Tafuta pesa. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta pesa. Acha aibu. Kama usivyoona aibu kutumia fedha, usione aibu kutafuta fedha. Watu wa saivu Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Panga maisha mapema. Arrange vitu mapema. Kuwa na mpango mzuri. Mungu atakusaidia, utafika mbali. Lakini usipobadilika kwa ndani kwa namna hiyo, mimi nakwambia hata ije nini haitakubadilisha. Hata ije nini haitakubadilisha. Kuwa mpole, nyenyekea, songa mbele, utafika mbali sana. Tunatamani usiishie tu hapa Kasipeta. Ukishatoka Kasimeta ukavume pia, ukafanya makubwa pia, ukaenende kwa uhodari, ukafanikiwe sana. Katikati ya jamii inayolalamika hamna kazi, nenda kaone fursa ndani yake. Maana kila sehemu ambapo watu wanalalamika kuna matatizo, lazima mmoja afanyike kuwa majawabu ili apate maisha kwa sababu ya ile tatizo. Ukiona watu wanalia kwa sababu kama wanasema mtaani hakuna kazi lakini kuna matatizo, basi kunahitaji wenye majawabu ya matatizo yale. Mungu akupe neema ukafanyike kuwa jawabu, sio tatizo. Na ukifanyika kuwa jawabu utafanikiwa sana. Mungu amewafanikisha sana wale waliogeuka kuwa majawabu kwenye maisha ya watu. Zizi lako lichafue, lakini lilete mbolea, lilete nyama, lilete maziwa, lilete fedha, likalime mashamba, kwa sababu ng'ombe hao watakuja kukusaidia kukupa vitu vizuri. Usilee zizi safi kufurahisha watu. Watu utawafurahisha, lakini kesho watakuwa hawapo. Na usizanie kuna mtu yuko serious kufuatilia maisha yako. Kila mtu yuko very busy na mambo yake. Wewe ukidhania kufanya mambo ili watu wakushangilie, ni sawa na kajitu ambao kametoka kijijini, kakashuka stendi pale, kakadhania kila mtu anakashangaa kwa sababu kamepanda basi. At the end of the day utakuja kutambua kwamba no one is busy with you. Wewe unajiharibia mwenyewe. Jiweke busy ili maisha yaende sawa. Ukishindwa hilo umefeli. Wewe jione star, wewe sio star. Wewe unajifanya star wakati sio star. Tafuta mambo uwe star wa uhalisi. Funika macho tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wakati mzuri huu, ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya semina. Mungu, katikati ya vijana hawa ninaomba ukainue vijana walio majasiri, wadada kwa wakaka ambao wataenda kusimama ndani ya taifa la Tanzania na kuleta mabadiliko makubwa sana. Mungu, ninaamini haya si bure, bali kuna matunda makubwa sana na ushuhuda mkubwa sana ambao utakwenda kutokea kwa sababu ya semina hii, kwa sababu ya haya maneno. Yesu, maana unatafuta watu wa kusimama kwa ujasiri kiuchumi, kisiasa, katika mambo yote. Mungu, natamani tuwepo. Heshima na utukufu vizidi kubaki kwako. Ninawafunika watoto wako e Bwana kwa damu yako Yesu Kristo aliye hai. Enenda pamoja nao, watafakarishe maneno haya usiku na mchana. Wale ambao Mungu umewapa neema ya kuwa na visenti mkononi, nenda kawape neema na hekima ya kuvitumia kwa uzuri. Wale ambao Mungu wengine labda hali yao imeshakuwa sio, Mungu kawape milango pia kutokea, lakini elimu hii kafanyike kuwa msingi kwa ajili ya kubadilisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Na weka mikononi mwao, katawale na masomo yao, katawale na huduma zao, katawale na maisha yao mengine katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Amina. Mungu awabariki sana. Karibu sana mwenyekiti. Tutaonana kesho. Mkasome, msisingizie semina kufeli. Zamani amina. Mungu awabariki sana. See you next time.
Bwana asifiwe. Ya, ndio tumemaliza. Tutakuwa na sadaka siku ya Alhamisi tunapokuwa tunamaliza semina yetu ya kumshukuru Mungu pia. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hii wangapi mkuja na notebook?